Vibaya?
Yaani kufanya mapenzi kwenye bichi ni vizuri, ni unasikia tu utamu, ila kwa sababu unakuta mimi nilimsumbua, nilimkatikia mule kwenye maji, si alinibeba juu juu, kwa hiyo naenda kufanyiwa nini? Basi mimi tena nikalegea tena, akaniingiza akamaliza mpaka akakojoa. Alipokojoa akatoa mwenyewe pale, tukaendelea tu kama kuogelea tu vile. Akachukua tena dudu lake tena akaniingiza mie tena. Japo nilikuwa kwa sababu sijawahi mtu kukutana naye, ndo kwanza nakutana naye, afu nimekutana na mazingira tu ya bichi. Roho iliniuma hivyo, nikasema je, nikipata maradhi tena nimetulia tena. Akaanza kuni akanini mwembamba, ila sasa mi ni mnene, ila ukiwa kwenye maji unaonekana ni mwepesi. Akanibeba kabisa hivi tena, mwili wangu hiki kiuno chote kikaa kwenye kiuno chake. Mie tena hapo naanza kushughulika mama miuno tena, nikaiachia hapo, nikasahau kama nipo kwenye maji, tukaendelea na raha zetu. Basi tu linalokuwa liwe basi tena, ndo akasogeza akaingiza ule mdudu wake.
Jamani, maskini ya Mungu.
Ehe, kaipenyua hivi. Kwa hiyo alivyoipenyua huku tena kuko wazi tena kila kitu yehe, maana yeye akishika anagusa kabisa kitumbua.
Kwa hiyo sijaelewa wewe.
Anaupitisha hivi kwa chini mradi, kwa sababu mimi nguo yangu silikuwa ina upana upana kidogo, afu ni fupi. Kwa hiyo ndo akawa anasogeza ule mkono. Sasa akaingiza hivi ule mkono akawa amegusa. Kugusa
Amegusa kitumbua sasa.
Akawa amegusa pale kugusa.
Ndio hivyo kitumbua?
Eh, ni kitumbua.
Ndio.
Ndo anambia yani usiponipa hapa mimi nakuacha hapa hapa katikati. Sasa mimi nikajua huyu kwa sababu anacheka ni masiala tu. So kweli.
Kabla hujanifollow hakikisha unanifollow, na kama hujasubscribe katika channel yangu ya YouTube basi hakikisha una subscribe, na kama una TikTok account basi nenda kanifollow katika backup yangu account ambayo ni Ramshi Effect backup account, inaandikwa hivyo na unaipata. Hakikisha umeenda kunifollow Instagram kama Ramshi Effect kupata update zangu zote ambazo nitaposti Instagram, nitaposti huku, nitaposti wapi, nitaposti wapi. Asante, tuendelee kusikiliza story.
Vipi kwa kitendo ulichokifanyiwa unajuta au unakifurahia?
Kwa kujuta najuta, ila kuna muda nafurahia.
Kuna muda mwingine unafurahia.
Kwa hiyo kujuta lazima kujuta, maana binadamu lazima kuna kitu ukifanyiwa lazima ujute, lakini ukikaa mwenyewe unakaa unafurahia. Nilikuwa naenda bichi, yani kuogelea. Sasa ushafika kule bichi kama Coco Beach. Ukishafika pale kuogelea, kuna sehemu wanauza nguo. Unaenda unanunua nguo, unabadilisha, ukishabadilisha unaenda zako unafanya unaenda zako kuogelea. Sasa ukishaenda kule kuogelea unakutana na watu wale ambao wanakufundisha kama huwezi kuogelea.
Wewe ulikuwa uwezi?
E, mimi nilikuwa siwezi kuogelea.
Na ulivyo kibonge. Utaweza kweli?
Kweli kwa siwezi kuogelea. Kwa hiyo sasa mtu anakuja na boya pale anakwambia, dada, njoo nikufundishe kuogelea. Na sio kwamba unamlipa, ni bure. Kwa hiyo tena unakaa kwenye boya, una maji madogo sasa yale unakaa unaenda unaenda kwa sababu ile boya
Lakini kwenye boya mnakuwa mmeingia wote wawili.
Kwenye boya tunakaa wote wawili. Ni kwa sababu linakuwa kidogo ni kubwa. Kwa hiyo wawili mnakaa. Kama
Mnakaa mkao gani? Mnageukiana, mnaoneshana migongo? Yaani mnakaa katika mkao gani?
Yaani mnaangaliana. Ehe. Kwa hiyo huko tunaenda boya ile maana jepesi, kwa hiyo linaenda tu, linaenda, linaenda, linafika katikati sasa pale. Likishafika katikati pale ndo anaanza kukuambia, oh, mimi hapa usiponipa mimi nakuacha hapa hapa katikati, na anajua kwamba wewe huwezi kuogelea. Kwa hiyo akikuacha pale kati unaweza hata kunywa maji au ukafa. Kwa hiyo anakuambia mimi nakuacha hapa hapa katikati. Kule kuna kila nguo yani unaonyeshwa kwamba ni pensi kidogo ndefu ndefu, unakuta nyingine fupi, lakini pensi zingine unakuta nyepesi nyepesi, lakini fupi kidogo, zinafika huko kwenye mapaja huko fupi. Kwa pale ndo mimi nimechagua hiyo nyepesi nyepesi kidogo, kama huko inaacha wazi wazi chini. Kwa hiyo ndo
Ukawa umeivaa.
Nimevaa nguo hiyo na juu nikatafuta tu kinani kitisheti ndo nikavaa.
Na juu Kimbea mbea hii.
Ehe, chepesi chepesi nacho. Mi kwa sababu nilikuwa naona kama huyu si ananifundisha kuogelea na mi siwezi, kwa hiyo tu niendelee tu kuogelea. Labda huyu kaka ni mstaarabu, ni mtu ambaye mwenye heshima zake, maana alikuwa ni mkubwa mkubwa kidogo, yani kama age yake imeenda enda kidogo. Kwa hiyo tena mi haya naogelea mwenyewe naona tu la naogelea ndio hivyo. Ah, mi sikujua lengo lake ni nini, Ehe, maana nilijua tu ananisifia tu.
Unajua anakusifia bure tu mwanaume.
Si unajua tena wanaume kuwasifia wanawake wao kwao ni jambo rahisi tu.
Akakwambia Usiponipa hivi kihivi kiukavu, au kuna maneno mengine ambayo aliweza kutumia ili angalau uwe unaelewa kitu gani kinaendelea?
Yaani anaongea kama masiala huku anacheka. Ndo ananiambia yani usiponipa hapa mimi nakuacha hapa hapa katikati. Sasa mimi nikajua huyu kwa sababu anacheka ni masiala tu. So kweli, kumbe mwenzangu anamaanisha. Basi tena akawa ananisogeza tena huku na mkono wake ndo anasogeza ili afanyaje? Afanye hayo mambo.
Yaani mkono anausogezaje? Tupitishe bwana.
Mkono akawa anaupitisha hivi kwa chini mradi kwa sababu mimi nguo yangu silikuwa ina upana upana kidogo, afu ni fupi. Kwa hiyo ndo akawa anasogeza ule mkono. Sasa akaingiza hivi ule mkono akawa amegusa. Kugusa.
Amegusa kitumbua sasa.
Akawa amegusa pale kugusa.
Ndio hivyo kitumbua?
Eh, ni kitumbua.
Ndio.
Alivyogusa sasa na yeye akawa anafungua zipu yake sasa suruali. Alivyofungua
Mbona alivaa suruali ya kuvaa zile bukta ambazo waga anavaa?
Amna, yeye alivaa ni suruali yani ni kipensi ni kifupi tu. Ehe, kwa hiyo ni kina zipu. Kwa hiyo ndo akafungua kile zipu yake akatoa sasa ule mdudu wake.
Dungule
Ehe. Kutoa akawa amegusa kwangu tena. Mimi nikasema kumbe huyu amezamilia.
Ila hapo nguo yako haijashushwa wala haijafanya chochote.
Nguo yangu hakushusha ila tu kaisogeza hivi kwa pembeni.
Kaipenyua.
Ehe, kaipenyua hivi. Kwa hiyo alivyoipenyua huku tena kuko wazi tena kila kitu Yehe, maana yeye akishika anagusa kabisa kitumbua.
Kipo. Kwa hiyo sijaelewa wewe ulikuwepo unaogopa kipia anafanya hivyo vitu kwa sababu utadumbukizwa kwenye maji au ulikuwa unahisi bado anatania?
Mimi tena hapo nikawa naogopa tena, nikawa tena siwezi, nikasema huyu afanye masiala, hii tena ni kweli. Maana kama hivi ashaniambia ananiacha mimi hapa katikati. Akiniacha mimi huku kule narudi vipi? Na ukisimama ukiangalia kule, yani watu unaona ni wadogo kabisa kama sisimizi.
Mpo
Mimi kule narudi vipi? Nikasema basi tu linalokuwa liwe. Basi tena ndo akasogeza akaingiza ule mdudu wake.
Jamani, maskini ya Mungu.
Alivyoingiza sana ule mdudu
Bila utelezi bila nini?
Bila utelezi bila kitu chochote. Kwa hiyo akaingiza.
Sasa ukuumia jamani, mdada wa watu.
Hamna, sikuumia.
Ulilegeza tu mwenyewe ukasema kama inapita ipite.
Ehe, kama inapita tu ipite tu basi, mradi mimi anirudishe kule aliponitoa. Basi akaingiza ule mdudu wake tena.
Hapo alikuwa anakuambia maneno gani? Au anafanya kimya kimya? Yaani mimi napenda kwamba alikuwa ni katili kiasi hicho au alikuwa kuna maneno anaongea, bwana pole, utaumia, usijali na nini, au alikuwa anafanya tu kimya kimya, yani kiukatili zaidi?
Hamna kufanya kiukatili, maana angefanya kiukatili hata mimi mwenyewe ningeumia.
Alikuwa tu taratibu.
Alikuwa tu taratibu, yani kama mtu ambaye mmekutana labda mmeenda ndani mnaanza kufanya yenu mapenzi.
Okay.
Kwa ndo akanambia usijali, utaumia, mimi sitokuumiza. Kwa hiyo usijali, sijui nini, akawa ananiambia tu maneno mazuri. Basi tena mimi nikalegea tena.
Na akachukua dungule lake
Akachukua tena dudu lake tena akaniingiza mie tena. Japo nilikuwa kwa sababu sijawahi mtu kukutana naye, ndo kwanza nakutana naye, afu nimekutana na mazingira tu ya bichi. Roho iliniuma hivyo, nikasema je, nikipata malazi itakuweje? Maana mtu simfahamu.
Namna hamwezi kutumia kinga kabisa.
Hauwezi kutumia kinga, unatumiaje kinga? Kwa sababu kipindi unatoka kule hujabeba kinga, hujabeba nini. Na huwezi kujua kule unaenda kufanyiwa nini. Basi mimi tena nikalegea tena, akaniingiza, akamaliza mpaka akakojoa. Alivyokojoa akatoa mwenyewe pale. Tukaendelea tu kama kuogelea tu vile.
Sasa mnaendelea kuogelea tena, usemi akurudishe tena huku jamani?
Hamna tena, mimi mwenyewe nikawa nimemuelewa.
Mtazamaji, kikweli hichi kisa ni kikubwa sana. Nikuombe kama hujasubscribe, hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe. Ulikuwa sasa hisia zipo kwake.
Mimi mwenyewe nikawa nimemuelewa.
Yaani
Yaani kwamba alivyokuwa anafanya, yani nikasema hapa kwa mfano ndio ipo kitandani. Si ndio balaa itakuwa hatari. Mimi mwenyewe basi nikasema huyu kwa sababu nimemuelewa, tuendelee tu, hata akitaka tena mimi nafanyaje? Nampa. Yani sina shida hiyo tena, wasiwasi ukaniisha. Nikawa tena tu nikasema huyu tena ashakuwa mpenzi wangu. Tukawa tunaogelea, tunaendelea kuogelea. Basi akaniambia nataka tena cha pili kwa sababu
Tunani kwanza tusifike huko. Nataka kitu fulani hivi mtazamaji ajue. Alitumia muda gani kwenye kile cha kwanza?
Cha kwanza kutumia masaa marefu sana.
Alitumia kama muda gani?
Aitumia kama dakika ngapi? Dakika 45 hivi.
Dakika 45 umetulia tu. Jamani.
Alitumia kama dakika 45.
45.
Eh, na mimi mwenyewe tena nimetulia. Tena akaanza kuni akani ni mwembamba, ila sasa mimi ni mnene, ila ukiwa kwenye maji unaonekana ni mwepesi. Akanibeba kabisa hivi. Tena mwili wangu kiuno chote kikaa kwenye kiuno chake. Mie tena hapo naanza kushughulika mama miuno tena. Nikaiachia hapo, nikasahau kama nipo kwenye maji. Tukaendelea na raha zetu.
Kwa kumbe kwenye maji pia unaweza ukakata viuno na mapenzi akawa matamu kabisa.
Eh, unakata viuno na mapenzi yanakuwa tu matamu, yani kama uko kitandani tu. Kwa hiyo tukafanya pale mpaka akakojoa, alivyomaliza ndio hivyo, tukaendelea tu kupiga stori za kawaida Eh, mule mule kwenye maji.
mle mle kwenye maji.
Hamna cha pili kwa sababu mwenyewe si nimelizia. Kwa hiyo nikaanza kumshikashika pale na mshikashika Ndani ya maji, mradi asimamishe tena ni nani uchapili.
ndani ya maji.
Basi nikamshikashika pale, nimemshikashika kweli, akaja akasimama tena. Alivyosimama tukaendelea vile vile, maana huwezi kubadilisha staili kwa sababu uko kwenye maji. Staili inaweza kawa ile ile tuliyofanya mara kwanza, au tukawa tu kidogo labda kwenye maji miguu iko chini kidogo, akakunyanyua mguu mmoja, tukaendelea na cha pili tena. Kwa hiyo tukafanya kile cha pili mpaka akakojoa. Alivyokojoa tena, basi mimi nikairudisha hivi nani yangu taiti yangu, na yeye tena akafunga zipu yake akawa kama kashalizika.
Ndugu mtazamaji, na kukumbusha kama huja subscribe basi subscribe hiyo katika YouTube yangu channel ili kupata update ambazo nazoziposti, ili usipitwe na update zote ambazo ninaposti. Asante.